Ukweli ni kwamba Diamond kwenye engo ya kutafuta kiki bwana anaweza. Amekuja na video pamoja pia na picha ambazo walikuwa kwenye ndege akiwa na chimama wake Zuchu, na yote ni kuwaonyesha kwamba the way anavyompenda Zuchu, licha kwamba kulikuwa na maneno mengi hapa kati ya kuweza kumsema na kumzungumzia vibaya chimama wake Zuchu. Of course ni taarifa ambayo kila mmoja alikuwa akijilaumu sana na kuona ni kwa nini Zuchu amekuwa hakomi maneno ya Watanzania ama mashabiki ya Watanzania. Wamekuwa wakimuita king'ang'anizi kwa Diamond, lakini kwake yeye anaona ni kawaida kwa sababu anachokihitaji anakipata. So ni hitaji la moyo wake. Mpaka sasa hivi ameendelea kutrendi na mahaba yao ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni kama connection fulani hivi ya mapenzi na kuwa ni moja ya best couple ambayo kwa sasa inaendelea kuwepo. Yani huku tukiwa tunazichambua na kuzipa go ahead na kuzipa pia baadhi ya kapo kuonekana kuwa ni kapo bora, ikiwemo kapo ya Marioo na Paula, kapo ya Jux na Prince, lakini pia na kapo ya Wema Sepetu pamoja pia na dada yetu ambaye kwa sasa ameonekana pia kuwa ni moja ya trending story ambaye ni Hamisa Mobetto na kapo yake yeye na Aziz Ki. So pia hatuwezi tukamwacha kaka yetu Nasib ambaye kwa sasa pia amekuwa akiwapiga matukio na akiwapiga na kitu kizito na kitu cha moto na kuwanyamazisha wale wanaomsema Zuchu kwamba yeye ni king'ang'anizi, yani hakomi, hasikii na haambiliki na hashauriki. Ndo kwanza penzi paja na picha kama ambavyo unaweza kuziona, yani zinaonekana kabisa kwamba ni dalili tosha na dalili ya wazi kwamba Zuchu yeye hajali chochote na hajali ni nani anazungumza, ni nani anasema. Yeye anachokiangalia ni penzi na jinsi ambavyo amekuwa akipata ile good care kutoka kwa Nasib Abdul. So ni taarifa ambayo kila mmoja kwa sasa amekuwa akijaribu kuona kabisa kwamba ni mapenzi ambayo hatuwezi kuyaingilia. Tumesema lakini tumechoka. Yani kila mmoja alikuwa na utabiri wake kwamba kuna kipindi ambacho watu wanasema kabisa kwamba Zuchu hatomaliza mwezi fulani, lakini siku zinaenda na mapenzi yao yamekuwa ni ya moto na yamekuwa ni hot kabisa na trending katika maisha ya wale mastaa. So nafikiri nikupe airtime kwa ewe msikilizaji. Je, una lipi la kuzungumza katika kapo hii ambayo kwa sasa naweza nikaita ni best couple ndani ya mwaka 2025 na mwaka 2024? Ni lazima tuipe nafasi na tuipe pia moja ya kipaumbele hicho kutokana pia na changamoto walizoweza kuzipitia, lakini cha ajabu wanaendelea kusimama wakiwa wako pamoja. Tukutane kwenye comment. Ni Hatoboy Media.